Gilly Bonny Online TV.
Huo usiku. Kufika pale nikasikia hodi, nikasubiri mama akafungua geti ya kufungua. Nikaenda mimi kufungua. Kufungua, baba akaingia ndani akaanza kumuuliza nini shida. Mama akawa mjibu, akawa amletea kiburi. Na katika kumletea kiburi basi sikusikia mwingine kwamba sikusikia baba akinyanyua mkono kumpiga au lolote, bali niliona tu baadaye baba ametoka huko akasema, bwana, waandae wadogo zako tunaondoka.
Kama unakumbuka sakata la bibie Jacqueline Mkonyi pamoja na mumewe Isaac lililotokea hivi karibuni katika jiji la Arusha nalohusiana na wivu wa kimapenzi na ikapelekea Jacqueline kupata majeraha maeneo ya usoni na kutobolewa jicho pamoja na kung'olewa jino, na hivi sasa anaendelea na matibabu na mumewe aitwaye Bwana Isaac anashikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio hilo, na alikamatwa akiwa mafichoni nyumbani kwa mchungaji. Sasa mtoto wao wa kwanza amefunguka mazito na kusema ya kwamba baba yake hahusiki na tukio lolote kuhusiana na jambo hili hapo. Mtoto huyo hapa, msikilize.
Nakumbuka siku ya tukio kabla ya kutokea mchana wake, mama aliondoka saa 8, aliniaga kwamba anatoka, hakuniambia anapoenda, akaniachia dogo zangu, mmoja miaka 3, mmoja mwaka 1 na nusu, nikaachiwa, yeye akaondoka. Alivyoondoka akarudi saa 1:30. Kurudi saa 1:30 alikaa kama nusu saa akaondoka. Akaondoka, nikabidi nimsubiri mpaka aje awalaze watoto. Ikafika muda wa saa 4 akaja na watu, alikuja na wanaume wawili na wanawake watatu, na yeye pamoja na yeye ni wa 6. Wakaja walikuwa wamelewa, yeye mwenye wamekuja wamelewa na pia wameshika chupa za bia. Baada ya hapo mimi nikaingia chumbani kwangu, baada ya kumuona nikasubiri alaze watoto, mimi nikaenda chumbani kwangu. Nakumbuka by the way, nikiwa chumbani kwangu kwa kuna makelele makelele, mwisho nikasikia ugomvi, ila sikuweza kufanikiwa kutoka kwenda kuangalia ugomvi huo ni nini. Na katika ugomvi huo nilisikia mwanaume mmoja akiongea kwamba wewe unanifanyia umalaya na maneno chungu mzima. Na by the way, ugomvi huo ulivyotokea walitoka nje. Sikutaka kutoka nje, maana ningetoka nje mimi siwezi kuingilia mambo ya wazazi na wazazi, kwamba babangu mimi na mama wa kambo siwezi kuingilia mambo yao, niliwaachia wenyewe kwamba siwezi kumfuatilia kila mahali. Nikamwacha, lakini alivyorudi aliingia chumbani kwake akajifungia, sikufanikiwa kumuona. By the way, wakati wa vurugu unatokea nilimtumia baba message kwamba baba, njoo nyumbani kuna vurugu huku sizielewi. Baba akaniambia nakuja. Baba akaja huo usiku. Kufika pale nikasikia hodi, nikasubiri mama akafungua geti ya kufungua. Nikaenda mimi kufungua. Kufungua, baba akaingia ndani akaanza kumuuliza nini shida. Mama akawa mjibu, akawa amletea kiburi. Na katika kumletea kiburi basi sikusikia mwingine kwamba sikusikia baba akinyanyua mkono kumpiga au lolote, bali niliona tu baadaye baba ametoka huko akasema, bwana, waandae wadogo zako tunaondoka. Kuondoka kuja kumwangalia mama kaumia kwenye yupo ampakiza ameumia. Tunapompeleka kwao alipiga simu, kuna mtu aliyotoka, na wakaja watu ambao sikuwafahamu wakampokea pale kwao. Baba alipokuja alikuta mama ameshapigwa tayari, yani kaumia. Ndo akamwambia, bwana, nimeshachoka na drama zako, wewe nenda.
Labda alikuwa anampiga mama yako kabla baba hajafika.
Alikuwa anamwambia kwamba mwanaume aliyekuwa anampiga mama alikuwa akigombana naye kumwambia kwamba wewe Jackie unaleta.
Mwanaume alikuwa akimpiga mama kabla hajafika, kabla baba hajafika, alikuwa akiongea maneno kwamba wewe Jackie unaniletea umalaya na maneno chungu mzima ambayo sikuweza kuyasikiliza, nikapotezea.
Na kwa nini wewe kutoka kwa bia na ulisikia labda anampiga yani
By the way waligombana, lakini katika swala la kupigwa walitoka nje, na mimi ningetoka nje ningeonekana namfuatilia katika mambo yake.
au kutaka kumfuatilia mama?
Ndio.
Na labda baba aliporudi, inaelezwa kwamba baba alitusika kumpiga mama yake, na lipi la kuzungumza je?
Hapana, hajanyanyua mkono. Kwanza baba hana tabia ya kumpiga mwanamke, kwa sababu mimi by the way babangu mimi na mama washatengana, hakuwahi kumgusa hata, yani tuseme hakuwahi kumgusa. Kwanza yule mama huwa kuna dharau anamfanyia mzee ambazo mwenyewe sikuzipenda. Alafu pili ni kwamba baba alishaniambia kwamba acha tu iwe kama iwavyo, kwamba mwanamke hata awe mbaya vipi nitaishi naye kwa sababu umri umeshaenda. Kwa hiyo hakusubutu kumpiga.
Na katika nyakati zile za usiku mama alikuwa tayari amesha piga. Baba wakati unatoka au kumshauri kwamba peleke hospitali kabla ya kumpeleka nyumbani au ilikuwa?
Kwa hapo kweli sikuongea chochote, kwa sababu mimi nimeona tu tumeambiwa ujiandae, na mimi baba akiniambia tujiandae sinaga kwamba sijui tunaenda wapi, sijui siulizi. Nafanya nilichoambiwa kwa sababu ni lazima mtoto ufanye ulichoambiwa na mzazi basi. Kuna maswali kwamba sijui nini hamna.
Kuna mtu anahitaji taja kama mjomba si nani, majirani walikuwa wanamuona anakuja nyumbani huyo naye
Kwa kweli huyo mjomba mimi walinitambulisha tambulisha, lakini sikuwaelewa elewa, maana walikuwa walevi na mimi na walevi waga nawapotezea. Ila simjui kwa sura, yani sikumuelewa elewa kwa sababu mwenyewe nilikuwa nimechoka, nilikuwa nahitaji kwenda kupumzika chumbani kwangu.
baba.
Tulielekea Moshi.
Na ni kweli baba alikamatiwa Moshi au alimpeleka ule kanisa?
Hapo sijui.